Karibu Teachkrest, mimi ni nahodha wako Bi Kerubo. Leo hii bado tuko Swahili series na tunazungumzia kuhusu kiakifishi ambacho tutakiita kipumuo. Kipumuo pia huitwa koma, huitwa mkato, sijui ikiwa kuna kisawe kingine. Pia huitwa kituo. So huitwa kituo, kipumuo, mkato, koma. Mwanzo hutumiwa katika kuandika tarehe. Kwa mfano, utaandika, ilikuwa ni kuandika tarehe katika anwani ya barua. Ndio ukasema tarehe 27, ukatia kikoma chako, ukasema Disemba, alafu kisha ukatia mwaka wako ambao ni 20, mwaka 2023. Naam. Pia unaweza kutumia alama hiyo ya kituo ili kuweza kupumzika kidogo. Kwa mfano useme mimi ni Kerubo, mwalimu wa Kiswahili. Unaweza kusema angalau mtu unaweza kupumzika kidogo. Hivyo basi tutakuwa mimi ni Kerubo, koma, mwalimu wa Kiswahili. Kisha utie nukta kuonyesha kwamba ni mwisho wa sentensi. Pia unaweza kutumia kipumuo kutenganisha sehemu ya swali na sehemu zingine. Kwa mfano, kuna je, huu ni ungwana. Kati ya je na huu ni ungwana, unatia pale koma kutenganisha sentensi hizo mbili, kwa sababu sehemu ya kwanza ambayo ni je inaleta dhana ya kwamba ni swali ambalo linauliza. Pia unaweza kutumia mkato kuonyesha maneno yaliyo kwenye orodha. Kwa mfano, mama alienda sokoni. Alinunua nini? Mama alienda sokoni wakati akanunua koloni, nyama, koma, vitunguu, koma, machungwa, koma, mkate, koma, maziwa na labda chumvi. Hivyo basi tunaona pale umeweza kutumia alama ya mkato au koma au kikomo ili kuonyesha kwamba pana orodha ya maneno yanayoorodheshwa. Pia huweza kutumiwa unapoandika anwani. Kwa mfano, utaandika sanduku la posta 22, alafu kipumuo, kisha katika mstari unaofuata utaandika jiji au sehemu ambayo unatoka, labda ni Nyamira, ni Kisii na kadhalika. Unaweza kutumia kituo kuonyesha sehemu mbili zinazo tengana kimaana. Kwa mfano, umoja ni nguvu, kisha koma, utengano ni udhaifu. Sentensi hizi mbili ni methali zinazoleta maana inayokinzana. Unaona pale, hivyo unaweza kutumia kikomo kwa ajili ya hayo. Pia unaweza kutumia katika kuondoa utata katika sentensi. Unaweza nieleza, inaweza kutumiwa kuondoa vipi utata? Pia hutumiwa kubainisha vina katika shairi. Unapoandika shairi, haswa shairi arudhi, tunapata kwamba pana vina. Na vina hivi, pana vina vya ndani na vya nje. Labda una mshororo wako na una sehemu ya kwanza ambayo tunaita ukwapi, utao. Kisha kuna Mwandamizi na kadhalika. Hivyo sehemu inayo kikifishi tunachotumia kutenganisha sehemu hizo kama ukwapi, utao na kadhalika huwa ni alama ya kituo. Kufikia hapo nadhani umeweza kujifunza mengi kuhusu matumizi ya alama ya koma. Mwanafunzi, natumai unaweza kukumbuka visawe vya alama hiyo. Unaweza kuakifisha kazi yoyote ambayo utapewa kutumia alama hii ipasavyo. Hadi wakati mwingine, tuonane.